Bana Simba pamoja na wananchi Young Africans tayari wamefanikiwa kuingia kwenye hatua ile ya makundi klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Yanga, lakini kombe la shirikisho CAF kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baada ya kufuzu, yako mengi sana ambayo yanaendelea kujadiliwa ikiwa ni pamoja na ranking ama nafasi za timu hizi huko CAF kwamba Simba wanashika nafasi gani ama ya ngapi, hivyo hivyo pia kwa upande wa Yanga wanashika nafasi ya ngapi. Lazima tukumbuke kwamba kabla ya michuano hii kuanza kulikuwa tayari na rankings ambazo zilikuwa zinasomeka kwa mwaka 2024 25, ambapo ndipo sasa tunaona michuano tayari imekwisha kuanza michuano hii ya CAF. Sasa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba ranking ambazo zinasoma sasa hivi ni matokeo ya point ama alama ambazo zilikusanywa kwenye msimu ulioisha. Kwa mfano, Simba ilikuwa inashika nafasi ya saba kwenye ranking za msimu 2024 25. Maana yake ni zile alama ambazo ilikusanya kwenye msimu wa mwisho 2023 2024. Kwa hiyo ilikuwa kwenye nafasi ya saba ikiwa na alama takribani 39, lakini Yanga ilikuwa kwenye nafasi ya 13 ikiwa na alama 31. Lakini kwa msimu huu ulivyoanza sasa, msimu 2024 2025, maana yake ni kwamba alama hizi ambazo wameanza kuzikusanya Simba na Yanga zinasoma kwenye msimu ujao ambao ni 2025 2026. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Simba sasa ipo kwenye nafasi ya nane ikiwa na alama 30.5 mara baada ya kujikusanyia nusu alama. Hiyo ni uhakika kwamba inaweza ikamaliza kwenye nafasi yoyote, lakini mpaka sasa hivi imeshakusanya nusu alama ambayo inazidishwa takribani mara tano, hivyo kutoka alama 31 inashuka mpaka alama 30.5. Kwa nini inashuka? Ni kwa sababu itakumbukwa Simba msimu 2020 2019 2020 ilikusanya alama zake za kutosha CAF Champions League, ikiwa ni yes, ilikuwa imeshiriki CAF Champions League 2020 2021 ikakusanya alama tatu ambazo kwa sasa zinazidishwa mara moja kwa sababu inakuwa ni mwaka wa tano. Ranking hizi zinafanyika kwa kuzingatia miaka. Ni utaratibu ambao uliwekwa na CAF kuchukua miaka mitano ndipo ambapo zinapatikana vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo kwa misimu mitano ya Simba kwenye CAF Champions League na Confederation Cup, msimu wa mwisho kushiriki ama wa tano kati ya miaka mitano ni 2021 ambapo ilikusanya alama tatu mara baada ya kuingia robo fainali ya CAF Champions League na alama hizo tatu zinazidishwa mara moja tu. Alafu 2021 22 Simba itakumbukwa iliingia hatua ya robo fainali shirikisho ikatolewa na Orlando Pirates. Kwa hiyo hapo ilitengeneza alama mbili ambazo zinazidishwa mara mbili, yaani miaka hii kuanzia ule mwaka wa tano wanazidisha mara moja, miaka kadri ambavyo inasogea wanazidisha kwa kuongeza mwaka mmoja. Kwa hiyo 2021 22 Simba ilikusanya alama mbili zinazidishwa mara mbili, maana yake inatengeneza alama nne, ukijumlisha na tatu nyingine ni alama saba. Lakini kwa msimu 22 23 Simba ilishiriki klabu bingwa ikaishia robo fainali na ilikusanya alama tatu ambazo alama tatu hizo zinazidishwa sasa, kwa sababu huu ni msimu wa mwaka juzi, yes, zinazidishwa mara tatu. Kwa tatu mara tatu ni tisa. Msimu uliofuata 2023 24 Simba ilishiriki ikaishia robo fainali CAF Champions League. Sasa ilikusanya alama tatu. Alama tatu zinazidishwa mara nne kwa sababu ni msimu wa mwaka jana, zinazidishwa mara nne. Kwa tatu mara nne ni 12. 12 ukijumlisha na yes, 12 ukijumlisha saba inakuwa ni 19. 19 ukijumlisha tisa ya mwaka juzi inakuwa ni 28, na msimu huu imetengeneza alama mbili nukta alama 0.5 ambayo inazidishwa mara tano msimu husika, kwa inakuwa ni alama 2.5 ukijumlisha pale inakuwa ni 30.5. Hivyo hivyo pia kwa wananchi ambao walikuwa na alama 24 ila baada ya kuingia wakatengeneza alama moja ambayo inazidishwa mara tano na hivyo zinakuwa alama 29.
Kwa mantikio ni kwamba Simba inashika nafasi ya saba sawa na TP Mazembe ambao wote wana alama 30.5, lakini utofauti wake ni kwamba TP Mazembe wana alama nyingi zaidi ya Simba kwa ranking za miaka yote ama za muda wote. Kwa TP Mazembe yuko mbele zaidi, Simba akiwa anafuata. RS Berkane akiwa na alama 29 sawa na Usima, wote wana alama 29.5 wakifuatiwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga ukizipanga klabu inashika nafasi ya 11, lakini ukizipanga kwa kulingana na point inakuwa ipo nafasi ya tisa barani Afrika kwa uzuri kweli kweli. Iko hivyo tu kwa ufupi, kulingana na jinsi ambavyo tumeendelea kushuhudia vilabu vyetu vinafanya vizuri sana huko CAF Champions League.